Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii, na nianze kutoa shukurani na kumpatia kongole dada yetu pale Captain Ruweida kwa kuleta mswada huu ambao ni maajabu kwamba kwa muda mrefu, miaka yote, hatujafikiria kwamba vile watu huuawa na ndovu, vile watu huliwa na simba, basi watu wa pwani pia nao wana simba wao na wana ndovu wao katika maji, nao pia huwa wanawala. Mimi nikiwa hapa nazungumzia nikijua kwamba na wavuvi katika eneo bunge langu la Matuga, kuanzia sehemu ya Likoni pale, Ng'ombeni, Tiwi, Waa na sehemu nyinginezo. Na hawa ni watu wanategemea uvuvi, wanategemea bahari kama namna yao ya kuweza kujikimu maisha. Lakini la ajabu ni kwamba ni kupitia mswada huu sasa ndipo wataweza kupata ruzuku kuweza kulipwa endapo katika shughuli zao za kujitafutia riziki kwenye maji, basi wataweza kupambana na wanyama hatari baharini. Kuna mnyama mmoja ambaye nadhani wabunge wengi wakienda pwani huwa hawakosi kunywa supu yake, na huyu anaitwa pweza. Pengine nisieleze kwa nini, lakini pweza amepata umaarufu kwamba ukienda pwani kama huja kunywa supu ya pweza basi labda hujafika pwani. Lakini niwaeleze wabunge wenzangu kwa nini tuweze kuiunga mkono mswada huu. Ni kwamba pweza yule pia ni hatari wakati mvuvi anaenda kumtoa baharini. Kwanza, ana uwezo kwa wale ambao huwa wanapiga mbizi, aidha wakitafuta huyo pweza ama wakitafuta aina zingine za samaki kama vile kamba, kamba mti, wanaweza kumshika yule mvuvi na kumfunganya ile mikono yake asiweze kuogelea. Hii inamaanisha hata ikiwa na uhodari, najua wako wahodari katika uvuvi huu ambao wanaweza kaa chini ya maji labda dakika 10, dakika 15, lakini akiendelea kuzuia pale ndani ya maji, ni wazi mwishoni utakosa hewa na kuweza kuaga dunia. Pia ana ujuzi wa kwamba wakati mvuvi anaweza kumfuata, anaweza kutoa ile mikono yake na kuziba mapua ya yule mvuvi. Tunajua kwamba wakati mapua yamezibwa, moja kwa moja utachanganyikiwa, na hivyo moja kwa moja utaweza kukosa hewa na hatimaye maji yakiendelea kujaa utaweza kuangamia. Kuna msemo ambao unasema kwamba wavumao pwani ni papa, lakini wengi wamo. Na ni kweli wengi wamo katika bahari, mbali na hawa wanyama ambao mwenye kuleta mswada huu amewataja. Mbali na papa kuna bocho. Bocho ni aina ya samaki ambaye sio kwamba anaweza dhuru mvuvi peke yake, lakini katika zile hali ambazo hata wewe kama unatembea katika ufuo wa bahari huwezi kumtambua, kwani anakaa kama jiwe na ana sumu kali sana. Kwa hivyo mbali na wavuvi, ni hatari kwa yeyote ambaye anaweza kuwa anatembea sehemu ile, aidha ni mtalii ama si mtalii. Na ukisha mkanyaga na kudunga na kutia ile sumu, unachukua muda mchache na unaweza kupoteza maisha yako. Kuna samaki mwingine kama huyu mkunga. Samaki mkunga mwenyewe ni samaki na anavuliwa, lakini endapo ataweza kukupata vizuri na kukuweza kukaribia na kushikana na wewe, ngozi yako moja kwa moja inabambuka. Wakati ule ikibambuka katika hali ya taharuki, ima uweze kubakia kwenye maji upoteze maisha yako, na kama utaweza kujiokoa basi utakuwa na maumivu makali na vidonda ambavyo ni hatari kwa binadamu. Kwa hivyo moja kwa moja ni samaki ambao wangefaa kuorodheshwa katika nakala hii ya wale samaki ambao ni hatari na wanafaa wakati mtu ameweza kupambana nao aweze kupata ruzuku yake. Taa ni samaki mwingine ambaye naye pia ana hatari, kwani anaweza kukuchapa na kulingana na pale ambapo amekuchapa moja kwa moja huwa naye anaweza kukukata na kukupasua. Katika hali hii taharuki inatokea na watu wanaweza kupoteza maisha yao. Kwa hivyo, Mheshimiwa Spika, Mbali na samaki ambao nimeweza kuwataja, wako wengine kama chunusi, bunju, yavuyavu. Hawa ni aina ya samaki ambao ni hatari sana kwenye bahari, na katika kuhakikisha kwamba mswada huu unaweza kukamilika, basi ipo haja ya kuweza kufanya marekebisho kuongezea samaki hawa, kwa sababu wanapatikana katika bahari zetu hizi tulizo nazo hapa katika ufuo wa kanda ya Bahari Hindi. Mheshimiwa Spika, swala jingine ambalo linaenda zaidi ya huu mswada ni ule wakati ambao tumesema kwamba watu waweze kulipwa, waweze kupata ruzuku, lakini je, ni wakati gani na ni hela ngapi? Swala hili pia nalo ukiangalia katika ile sheria iliyoko sasa utakuta kwamba mtu kama pengine amepoteza maisha analipwa takriban shilingi 30,000. Hii ni pesa finyo sana, ni pesa ambayo haifai, haitoshelezi hata mtu labda kusema ataweza kugharamia kuitafuta, licha ya kuwa inachukua muda mrefu na zile taratibu pia ya kuzifuatilia, kutoa ripoti, kuweza kuona kwamba unaenda kwa daktari. Pengine katika hali hii kuwe na mazungumzo kwamba endapo mtu ameathiriwa na aidha ni mnyama wa nchi kavu ama ni mnyama hawa samaki wa kwenye bahari, basi waweze kutolewa zile gharama za kwamba akienda daktari ni pesa ambazo ni alipe ndio aweze kujaziwa na yale matibabu ambayo apate, kwa sababu sio kwa makusudio yake, lakini ni katika ile hali ambayo kama nilivyosema, aidha mtu ni mvuvi anatafuta riziki yake, ama ni mtu ambaye anatembea, ama ni mtu ambaye ameamua kwenda kujivinjari katika sehemu hizi za pwani. Sisi hasa kama watu wa pwani ambao tunategemea bahari, mswada huu umekuja wakati wake, kwa sababu hata katika ile azma yetu ya kuongeza utalii, wakati watalii wanajua kwamba wanyama hatari walioko baharini pia wanatambulika kisheria, kuorodheshwa, na kwamba endapo hatari itatokea, basi mbali na kupata ikiwa ni ile bima ambayo atakuwa anaitumia, pia Kenya wanyama hao wanatambulika, na hili ni jambo mojawapo ambalo litatuongezea katika sekta yetu ya utalii. Hivi karibuni tunajua Wizara ya Madini na Uchumi Samawati imetilia mkazo sana ni vipi tutaweza kunufaika na ile rasilimali ambayo tuko nayo kwenye maji ya bahari, na mswada huu umekuja wakati mwafaka ambapo utakuwa unaweza kuendeleza azma hiyo. Wameweza kutoa boti, lakini ni zile ndogo ambazo ni wazi mara nyingi mvuvi itabidi ashuke. Tusisahau kwamba tuna uvuvi aina mbalimbali, moja ikiwa ni wanyavu, ikiwa ni wajuya. Hii moja kwa moja mtu analazimika kwamba lazima atoke kwenye boti lake, hata kama una kile chombo, lakini uweze kushuka kwenye maji, ushuke kwenye bahari, upige mbizi. Na hali kama hizi ndio watu wanakumbana na samaki hawa hatari. Mheshimiwa Spika, naunga mkono mswada huu na pia na azma ya kuongezea kama nilivyotanguliza hawa aina nyingine ya samaki ili bahari zetu ziwe salama, na endapo mtu ataweza kuathirika awe na imani kwamba ataweza kupata ruzuku kulingana na katiba, kulingana na ratiba, kulingana na sheria zetu za Kenya kupitia mswada huu. Asante sana Mheshimiwa Spika, na uunga mkono.